Yes, bwana Heavyweight wekundu wa Msimbazi Simba jana wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo wa pili na wakakubali kichapo cha bao 4-1. Maneno yamekuwa mengi. Kwa nini mwalimu ameruhusu kufungwa kama huku, wengine wakiweka dukuduku lao kwamba hatofika mwezi wa 12. Binafsi maoni yako ni yapi kwenye hili? Je, ni kweli haya wanayozungumza kwamba mwalimu hawezi kufika Christmas?
Yeah, of course kwanza ni maoni yao na mimi nipo hapa kwa ajili ya mimi kuweka maoni yangu pamoja na kutoa elimu kidogo kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nitaweza kushare na especially mashabiki wa Simba, kwa sababu ndio Simba imecheza, waweze kujifunza nini ambacho kocha huwa anakifanya kwenye kipindi kama hichi, kwa sababu nilizungumza katika awamu iliyopita baada ya Simba kucheza na Al Hilal ikashinda 2-1. Kuna vitu nilivizungumza nikasema timu kocha anapokuwa ameingia mpya alafu amekutana na bahati ya international break, kwa sababu yeye hakuwa na pre-season na timu na ameikuta timu tayari imeshafanya pre-season na imeshaanza ligi. Yeye anapoingia kwenye timu alafu akakutana na bahati ya kukutana na international break ambayo inakuwa labda wiki mbili, si ndio? Sometimes wiki moja na zaidi. Kuna vitu ambavyo katika framework ya ile elimu ya ukocha kuna vitu huwa wanavidirect au wanavielekeza, na nikakwambia anakuwa anapitia kitu kinaitwa assessment and observation phase, ambayo inaenda inachukua kama siku moja mpaka tano hivi, ana analyze kitu gani ambacho timu iko nacho, mbinu za mwalimu alopita, wachezaji wanavyo perform, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na vitu kama hivyo, ana analyze. Kisha anakuja kwenye phase ya pili inaitwa implementation au transition phase, ambayo ndo yuko sasa hivi ana implement, si ndio? Sasa kwenye implementation ya game ndo unakuja kuangalia muundo wa timu jinsi ambavyo inacheza, muundo wa timu kiuchezaji ambao ndo tunaita game model, pamoja na kanuni za mbinu, tactical principles, ndio ambazo ndo kocha anakuwa anazitazama zaidi. Na hii nukuu na inukuu katika UEFA Pro License ambayo inazungumzia game model implementation pamoja na team development, ndio inazungumziwa kwa kina kwenye hili hapa swala. Kwa labda kwa kukujibu swali lako nikwambie kitu kimoja. Simba kupoteza kwa mabao 4-1 ina faida zaidi kwa kocha katika kipindi kama hichi, kwa mujibu wa zile framework za ukocha, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaenda kuvijua ambavyo pengine angekuwa amepata matokeo asingeweza kuvijua. Sio, umeelewa? Pengine angepata matokeo asingeweza kuvijua, ikiwemo real time data ambayo hii inazungumzia namna gani wachezaji wana react katika kipindi kigumu kupata matokeo, kipindi kigumu cha kupata matokeo, labda stress, mkanganyiko na vitu kama hivyo baada ya kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Sio, umeelewa? Lakini vile vile inampa evidence ya sehemu gani ambapo anatakiwa aweze kupata, aweze kuweka vipaumbele vya kimbinu pamoja na kujua ile jinsi gani ambavyo mbinu zake zinafanya kazi katika uwanja wa mechi. Sio, umeelewa? Ndio vitu ambavyo anavitizama. Na hii inaweza kutoa nukuu kidogo kwenye UEFA A license ambayo ndio yupo nayo, si ndio? Inasema failure in controlled conditions may provide the best diagnostic test for the coach's intervention planning. Umeelewa? Hii nukuu inatolewa kwenye UEFA A license ambayo kocha ndo anaitumia. Kwa hiyo kuna faida za yeye kuweza kupata matokeo mabaya ili aweze kujua wapi ambapo mbinu zake zinapwaya, vitu gani ambavyo anatakiwa kuivi-inject kwa wachezaji na vitu kama hivyo. Ndio nikanukuu hiyo nimesema failure in controlled condition may provide the best diagnostic test. Failure in controlled condition may provide the best diagnostic test for the coach's intervention planning. Hiyo ni nukuu ambayo nimeitoa kwenye UEFA A license. Inazungumziwa kwa kina humo, watu wakaifuatilie hiyo. Alafu kuna kitu cha pili ambacho anapata faida nacho ambayo ndio inaita testing tactical principles. Umeelewa? Kufanya majaribio ya kanuni za kimbinu. Sio, unaelewa? Kufanya majaribio ya kanuni za kimbinu ndio faida ya pili ambayo inafundishwa kwenye framework ya elimu ya ukocha. Kwa hiyo mwalimu sasa hapa anaanza kujua vitu gani ambavyo wachezaji wamevielewa kirahisi, kanuni gani ambazo wachezaji wamezielewa kirahisi na zipi ambazo vinaweza kubadilika pale ambapo wanakutana na mechi ngumu yenye pressure ndani yake. Lakini vile vile jinsi ambavyo wachezaji wana react baada ya matokeo mabaya na jinsi ambavyo wana seme zile mbinu zake wapi ambazo zinapaswa kuboreshwa au zile kanuni zake za kimbinu. Maanake ukishazitest ukaona hapa kuna sehemu imefeli. Kwa hiyo ndo anachokifanya Dimitar Pantev. Na ndio maana inawezekana kabisa huyu Dimitar Pantev amefanya seme ametafuta mechi ngumu na ameweza kuimplement sehemu kubwa ya mabadiliko ya kimbinu.
Umeelewa? Kwa sababu hii pia wanaangalia pia mabadiliko ya kiuchezaji katika majukumu ya mchezaji mmoja mmoja, ndio tunaita ile changing roles pamoja na position ya wachezaji. Labda mchezaji fulani umembadilishia majukumu, labda chini ya kocha fulani alikuwa anatumika hivi, labda kwa Pantev akaamua kumtumia hivi. Sasa ikatokea mambo yamechange, yeye kocha ndo ana observe, si umeelewa? Na anajua sasa, okay, kumbe mabadiliko haya nikiyafanya, huyu mchezaji anakuwa anakuja na hivi na hivi na hivi, si umeelewa? Na ndo utatumia kwenye ile nukuu kwamba a big loss may become a big win if you learn big from it. Si umeelewa? Hizo nukuu zinapenda kutumika na makocha ambao wana pro license kwamba kupoteza kukubwa kunaweza kukawa faida kubwa kama utajifunza kwa ukubwa wa kile kitu ambacho umekipoteza. Ndio hiyo. Sasa yeye kocha anachokifanya ni anazidi ku analyze, kwa sababu katika phase hii kuna vitu vitatu vya msingi ambavyo kocha anatakiwa avifanye, ikiwemo information gathering, kukusanya information, lakini vile vile ku analyze players, kufanya tathmini ya wale wachezaji pamoja na tathmini ya mbinu zake. Ndio vitu ambavyo anavifanya katika kipindi kama hichi. Alafu jambo la tatu ambao anapata faida yake, hii ni testing player mindset. Yaani katika kitu ambacho kocha anakutana nacho au faida kubwa ambayo kocha anakutana nayo ni pamoja na kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao, anakuwa na advantage kubwa zaidi ya kujua saikolojia ya wachezaji wake. Sio, umeelewa? Wachezaji gani ambao wanashuka morali, umeelewa, pamoja na lugha ya mwili, maana body language, na wale ambao wanakuwa na ile tuseme hali ya kuendelea kupambana pasi na kujalisha nini kinatokea, anakuwa anawajua hawa, kumbe timu ikipata matokeo hawa wanakuwa hivi, hawa timu isipopata matokeo wanakuwa hivi, hawa wanakuwa hivi. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo kocha anakuwa nalo. Lakini wachezaji gani ambao wana uwezo still wa kupokea maelekezo katika nyakati ngumu? Timu iko nyuma ya mabao zaidi ya matatu, alafu kocha anatoa maelekezo. Je, kuna wachezaji gani ambao una uwezo still bado wa kuendelea kupokea maelekezo katika kipindi ambacho timu imekosa matokeo, pamoja na ile kupima ule utayari wa wachezaji kukabiliana na matokeo ya kufungwa huku wanaendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha wanasawazisha au kuweza kuweka kupata ushindi na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo wanavitumia ambavyo viko kwenye player mindset. Sio, unaipata vizuri? Kwa hiyo tunarudi kule kule kwamba unaweza ukajifunza na ukapata kitu kikubwa zaidi kuliko mene. Hapa sasa ndo anatumia ile methodology ya UEFA. Kuna methodology fulani ya UEFA ambayo inazungumzia ile transforming outcome into information. Kwa hiyo hapa anachokifanya ni ana transform outcome into information. Hiyo ni nukuu katika coaching reference kutoka Coaching Coaches. Ukitoka hapo alafu ndo kuna ile communication and trust, communication and trusting, adaptability, kitu kama hicho. Yani hii ni zana kubwa. Unajua baada ya timu kupoteza, katika zana ambayo kocha anaitumia, zana kali ambayo anaitumia ni pamoja na maelekezo ya nini ambacho kinafuatwa hapo. Sio, umeelewa? Ndio kina bado still reference itaendelea kutumia hiyo hiyo. Umeelewa? Transforming outcome into information. Kwamba sasa tayari umepoteza, kocha anakuja na jinsi gani ambavyo anaweza kubuild ile trust kwa wachezaji wake pamoja na jinsi gani ya kuweza kucommunicate na wachezaji wake. Si umeelewa? Ikiwemo labda kuendelea kuwahamasisha wachezaji pasi na lawama. Yaani kuwahimiza waweze kuwajibika pasi na kuwa una wanalaumu.
Kwamba mechi imeshapita hii
Yes. Kuna namna ambazo makocha wanatumia mechi ya kupoteza kama sehemu ya kujipima jinsi ya kuweza kuwa manage wachezaji wao information, pamoja na kucommunicate nao na vitu kama hivyo. Sawa eh? Lakini vile vile kocha anaweza akatumia hii kama advantage ya kutengeneza ule seme sijui nitumie kauli gani, yani unakuwa umeshajua sasa wachezaji hawa naweza nikaongea nao hivi, lakini katika namna ambayo unawaonyesha kitu ambacho yani mchakato, tunaita process, kuonyesha kwamba wewe umelenga zaidi kwenye mawazo yako yapo kwenye mchakato wa muda mrefu wa kuijenga timu na sio kwenye swala tu la matokeo ndani ya kipindi kama hiki. Sijui unanielewa. Nafikiri hapo watu watakuwa wamenielewa kwa sababu hivi vitu kuviweka katika Kiswahili kwa sababu vinakuwaga changamoto.
Labda ndo tuseme kile ambacho alikizungumza mara baada ya mchezo wa awali ule walioshinda 2-1.
Labda
Alisema kwamba mimi ninachokiangalia sasa hivi sihitaji matokeo kwenye hii michezo.
Nahitaji kuangalia namna gani naweza kuwafahamu wachezaji wangu.
Ehe, ndo vitu ambavyo kama umenisikiliza nimevizungumzia mwanzo, kugather information, kuvaluate players pamoja na tactics, ndo vitu ambavyo vinaangukia hapa. Ehe, kwa hiyo ile kuwaonyesha wachezaji kwamba wewe mlengo wako ni kuboresha ile process nzima, mchakato mzima wa jinsi ambavyo timu inapaswa kucheza, kulinda na vitu kama hivyo, ndio inatumika kwenye mambo ya communication and trust building opportunity. Unakuwa unaitumia hii kama opportunity ya kuweza kuwatengenezea wachezaji wako trust, kuendelea kukuamini na vitu kama hivyo. Lakini vile vile inawajengea wachezaji morali ya kuona kwamba kumbe kocha ameinvest zaidi kwenye maboresho, maana improvement kuliko adhabu. Kwa wachezaji wanakuwa na imani, okay, kumbe kocha wetu ni kocha ambaye amejikita zaidi kwenye kuboresha na sio kutoa adhabu au kutoa lawama na vitu kama hivyo. Hiyo ni very very big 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 factor kwenye kuhakikisha wachezaji hawalose ile morali yao baada ya kukutana na kipigo kikubwa. Sasa hivi vitu nikuulize, hivi vitu vyote nilivyokuambia, kocha angeweza vipi kuvijua kama timu yake isingepoteza? Kwa mfano, kujua mindset ya mchezaji, umeelewa? Kujua kama mbinu zako zina work vizuri kwenye uwanja, kile ambacho umekifundisha kwenye uwanja wa mazoezi ndio kitu ambacho je pengine kinapwaya kwenye mechi husika. Kujua wachezaji ambao wanashuka katika morale wanapokutana na mechi ambayo ni ngumu na wamepoteza, wako nyuma, utajua vipi? Hivi vitu vyote nilivyokutajia ukivifuatilia kwa undani kwenye framework ya education ya ukocha, yani ule framework ya kozi ya ukocha, wameshaviona mbali. Kwa muda mwingine kocha analazimika kutengeneza mazingira magumu ya mchezo ili aweze kung'amua baadhi ya vitu ambavyo vimejificha ndani ya wachezaji, ndani ya timu pamoja na technical staff. Sijazungumzia technical staff kwa sababu ni eneo ambalo ni nyeti, sikutaka kuliingilia na wao wanajua vizuri wanachokifanya. Ila kwa eneo la mashabiki ni vizuri ukawapa elimu kwamba katika kipindi hichi ambacho timu iko kwenye assessment and implementation phase, umeelewa? Makocha wanakuwa wanapima vitu vya kiufundi. Katika kupima, unajua unavyoingia kwenye mechi ya ushindani unataka kwenda kushinda ili upate points au uende kuprogress kama ni knockout. Ila unapoingia kwenye mechi ya kirafiki ndio unapata muda mzuri wa kupima mbinu zako, wachezaji wako, kujua saikolojia ya wachezaji na vitu vingine vingine. Kwa hiyo jaribu kuchimba vitu ambavyo bado hujavijua. Kwa hiyo mimi naamini Pantev kuna upande wa pili wa tabia za wachezaji hakuzijua, na ili aweze kuzijua ili mlazimu lazima aweze kufungwa ndo aweze kujua. Umeelewa? Ndio inaangukia kwenye testing mindset of players, kujua aina gani ya wachezaji mimi hawa wakifungwa wana react vipi, body language yao ikoje, morali yao inabaki vile vile au wataendelea kupush. Na ni vitu ambavyo ni ngumu sana kuvijua kwenye uwanja wa mazoezi au timu ikipata matokeo. Kwa hiyo mimi kwa jicho langu la kitaalamu naweza kusema hii ni faida kubwa sana kwa kocha Dimitar Pantev. Faida kubwa sana kwa sababu tayari ameshagaza vitu vingi sana vya kufanyia kazi kuliko angepata ushindi, na amejua aina ya wachezaji ambao yuko nao, tabia zao pindi timu inapata ushindi, kwa sababu ishapata ushindi mechi ya kwanza, na pindi timu inapokutana na kipigo kikubwa, kwa sababu kashapata kipigo kikubwa, atajua aina ya wachezaji wako vipi na jinsi gani anaweza kuwa manage psychologically, kwa sababu nimezungumza huyu ni transformational coach. Psychologically anaweza kuwarudisha, kuwa manage vipi aina hii ya wachezaji. Sio, umeelewa? Yeah, kwa hiyo hiyo ndo factor ambayo ipo.
Yes. Labda ukiachana na kipigo tumalize na hili. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa kwamba hawapo katika ubora ule ambao watu wamewazoea ni Elie Mpanzu, lakini siku ya jana licha ya kipigo cha bao 4 binafsi amefunga. Hii labda inaweza ikamrudishia kule kujiamini kwake ambapo kunaonekana kumepotea katika mechi za karibuni.
Mimi nilishazungumza, sijaiona mechi, niwe mkweli, sijaona kabisa mechi, hata highlights sijaona. Kwa hiyo siwezi nikazungumza kama jana alikuwa kwenye ubora kwa sababu alifunga au vipi au vipi, hapana. Ila nataka nikwambie, mimi sijawahi kuamini, jambo la kwanza, sijawahi kuamini kwamba eti ameshuka kiwango, hayuko bora wala ni, sijawahi kuamini.
Kufunga kwake kunaweza kumrudishia.
Mimi nilichokuwa naamini ni kwamba kuna vitu vya kiufundi ambavyo vilipungua kwenye timu vinavyomfanya kutocheza kwenye ubora wake. Si umeelewa? Ambavyo nilishavizungumza hapa, nitakuwa nafanya marudio. Kwa hiyo kwa kukujibu swali lako ni kwamba chini ya kocha huyu ndo nataka nimuone sasa Elie Mpanzu atakuja vipi, kwa sababu mbinu zinaenda kubadilika.
Na huyu kuna vitu obvious atakuwa anaviboresha kwa sababu tayari ashagundua baadhi ya mapungufu ya Simba, kwa sababu alibahatika kucheza nao kwenye mechi mbili za preliminary, si ndio? Kwa hiyo chini ya kocha huyu ndo nitasema sasa, kama nikiona Elie Mpanzu kuna vitu havipo kwenye ubora wake, ameshuka kiwango au vipi, chini ya kocha huyu ndo nitajibu sasa hapa kwa mbinu hizi na hizi na hizi, kweli huyu Elie Mpanzu anaonekana ameshuka kiwango. Lakini mimi siamini kama ameshuka kiwango. Mimi toka video za nyuma sana nishazungumza sana, akasema Simba ilikuwa inasumbuliwa na tatizo la kujaza wachezaji wengi wanaocheza staili moja. Hakuna mchezaji ambaye anafanya mikimbio ya kufungua safu ya defense. Wengi wanajicongest eneo la katikati, wanapigana pasi na nini na nini. Sasa mkishakuwa wengi kwenye creative zone, nani atakayefungua space au atakayefanya run ya kuweza kupasiwa mpira ili kuifungua safu ya defense ya timu pinzani? Umeelewa? Kwa hiyo timu nyingi zinakuwa rahisi sana kuwakabili, kudefend dhidi yenu. Sasa hapo kishakuwa hivyo, manake wachezaji wengi wanaocheza eneo hilo watakuwa wanaonekana hawana maajabu, lakini kiuhalisia sio. Nataka nione timu ina mgawanyiko wa majukumu. Timu ikiwa eneo hili, huyu atafungua movement nyuma ya safu ya ulinzi, huyu atakimbia wide, huyu atafanya hivi, huyu atabaki hapa, ili kuwe kuna sehemu nyingi za kuweza kupasiana na kumove mpira uweze kwenda mbele kirahisi. Sasa kishakosekana kitu kama hicho, kila mchezaji utamuona mbovu. Umeelewa? Kwa upande wangu mimi, of course
Elie ni yule yule.
Elie Mpanzu yuko vile vile, wala sina shaka naye, sina shaka naye na watu watamuona chini ya kocha Dimitar Pantev. Mimi kusema kweli nina imani sana na huyu kocha, yaani nisiwe mwongo, kwa sababu miongoni mwa watu ambao walipiga kelele huyu kocha achukuliwe na mimi niliwemo. Baada ya mechi tu ile ya pili iliyochezwa Benjamin Mkapa, tulikuwa Coco Beach, baada tu ya mechi nikasema Simba wamchukue, ni bonge moja la kocha. Kwa hiyo mimi na imani naye, na hichi ambacho anakionyesha ndio kitu ambacho kinatakiwa aonyeshwe, sababu akishapata kipigo kama hivi kuna vitu vingi anakuwa ashavijua kwenye timu. Kwa hiyo maboresho yake yataenda kufanyika very soon.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.